Maudhui ya kikao chetu ni kuarifu kwamba tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 ambao ni kesho tutakuwa na ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa atakayefika mkoani Tanga mahususi kwa ajili ya ziara ya kufuatilia ufufuaji na uendelezaji wa zao la mkonge kama moja mazao saba ya kimkakati ya mazao ya kibiashara ambayo serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli inasimamia kuhakikisha anafufuliwa. Kwa hiyo atakapofika kesho na kumpokea uwanja wa ndege saa 3 asubuhi, moja kwa moja Mheshimiwa Waziri Mkuu ataenda kushuhudia na kuona kitaru ambacho kinatumika kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu katika chuo cha utafiti cha Mlingano, kwa maana TARI Mlingano pale Mlingano. Na hii ni kwa sababu ni ufuatiliaji wa maagizo aliyoyatoa tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 2020 alipokuja kwenye kikao maalum kwa ajili ya zao la mkonge. Kwa hiyo ziara hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni mahususi kwa ajili ya ufufuaji wa zao la mkonge. Kwa hiyo baada ya kufika kwenye kitaru atatumia nafasi hiyo moja kugawa mbegu kwa wakulima wadogo wadogo na wakulima wakubwa, lakini pili kuona fedha ambazo serikali imeshatoa zaidi ya milioni 700 zimetumikaje katika ufufuaji wa zao la mkonge na hasa kwenye swala zima la mafunzo, utafiti pamoja na uzalishaji wa mbegu. Na mara baada ya hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atakutana na wadau wote wa uzalishaji wa mkonge katika ukumbi wa Lego na Ivera hapa Tanga Jiji. Na katika kikao hicho atapokea taarifa ya zao la mkonge katika kipindi chote ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maagizo, namna ambavyo tumeweza kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kuhakikisha tunafufua zao la mkonge si tu kwa mkoa wa Tanga, lakini pia kwa mikoa ambayo inalima mkonge kwa maana ya Pwani, Morogoro, Kilimanjaro, Shinyanga, Mara, maeneo mengine ambayo ni wakulima wakubwa wa zao la mkonge. Mara baada ya kupokea taarifa hiyo atapata nafasi ya kuwasikiliza wadau ambao watakaokuja kushiriki kile kikao. Na nitumie nafasi hii kualika washiriki wote wakulima, wasindikaji, taasisi za fedha, wafanyabiashara wanaojihusisha na zao la mkonge waweze kushiriki kikao cha tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2021 ambacho kitaanza saa 4 asubuhi pale kwenye ukumbi wa Lego na Ivera. Na siku inayofuatia tarehe 21 Mheshimiwa Waziri Mkuu atatumia nafasi hiyo kutembelea sasa mashamba, kwa sababu serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni serikali ya vitendo. Kwa hiyo swala la shambani lazima uende shambani. Na Waziri Mkuu amesema hawezi kuja kuongea na wakulima asiende mashambani kuona uendelezaji wa zao la mkonge. Kwa hiyo atatumia nafasi hiyo kwenda Muheza katika shamba la Kigombe, kwenda kuona shamba la mkonge, kuona namna wafanyakazi na watumishi na wakulima wanavyokata mkonge na kusindika kwenye korona. Lakini pia baada ya hapo atakwenda kwenye kiwanda kinachosindika mazao yatokanayo na mkonge ambacho kiko Amboni hapa, Amboni Spinning, eneo la Pongwe. Baada ya hapo tutakwenda kwenye lunch ya Mrwazi. Lunch hii kama mnavyofahamu ni moja ya lunch ambazo zilikuwa zimechukuliwa kinyemera na kampuni ya Katani. Kwa hiyo tayari kwenye maamuzi na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia tume na kamati aliyoiunda iliyokuja kuchunguza mali za bodi ya mkonge, ni moja ya lunch iliyokuwa imechukuliwa, na sasa lunch hiyo 30% iko chini ya umiliki wa bodi ya mkonge ambayo ni mali ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ataenda kutembelea kuona lunch, lakini pia ataona mifugo na ataona shughuli za ufugaji zinazoendelea katika ile eneo la Mrwazi. Na baada ya hapo atakwenda kuona shamba la mkulima mdogo katika eneo la Magoma. Na baadaye tutaondoka pale tutakwenda tarehe 22. Mtakumbuka tarehe alipokuja mara ya mwisho aliweza kumtembelea mlemavu ambaye aliweza kuibuliwa na mtangazaji Bwana Dachi katika kipindi cha TBC. Kwa hiyo atakwenda kuona hatua iliyofikiwa ya ujenzi wa nyumba ya mlemavu Binti Miriam, na si tu kuona, maelekezo ya Waziri Mkuu nyumba hiyo ikamilike na aweze kuikabidhi. Kwa hiyo anakuja kwa ajili ya kazi maalum pia ya kuikabidhi nyumba kwa Bi Miriam, nyumba ambayo yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa fedha kwa ajili ya kuijenga hiyo nyumba na hatimaye iweze kukamilika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana watangazaji, waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla tuweze kufika yale maeneo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ataweza kufika na kufanya hizo kazi. Na tarehe 22 atakapokamilisha swala zima la kuona na kukabidhi nyumba ya Miriam pamoja na kuona mbunifu ambaye anazalisha na kutengeneza korona, ataondoka moja kwa moja kwenda kwenye chuo cha uhamiaji kinachojengwa Mkinga.
Nyinyi ni mashahidi, wiki hii waziri wa mambo ya ndani alikuja kuyafungua mafunzo ya maafisa wa idara ya uhamiaji wanaopata mafunzo zaidi ya 300 katika chuo cha Mkinga. Na kile chuo ndo kinaanza, na kinaanza baada ya miaka 17 ambayo eneo la Mkinga lilichukuliwa na idara ya uhamiaji. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu ni shabiki mkubwa wa kile chuo na alikisema sana wakati wa kampeni, ameelekeza aweze kuona hali ya chuo na serikali iweze kuona hatua itakayofanya kwa ajili ya uboreshaji wa chuo hicho. Kwa hiyo nitumie tena nafasi hii kwa wanamkinga, wananchi, majirani walioko pale kwenye ile eneo, basi wenyewe wajitokeze kwenda kumlaki Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapokwenda kwenye eneo la chuo cha uhamiaji kilichoko Mkinga.